Mawakili wa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Dkt. Fred Matiang'i sasa wamemkosoa mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai kufuatia hatua ya Dkt. Matiang'i kukosa kufika katika afisi hizo mapema Ijumaa. Kulingana na wakili Danson Omari, Dkt. Fred Matiang'i hakupata barua yoyote kutoka kwa afisi ya DCI ikimtaka kufika katika ofisi hiyo, akidokeza kwamba barua iliyopokewa na vyombo vya habari siyo halali na hivyo inakiuka sheria.
Fred Matiang'i hajaitwa. Kuitwa kwake, mawakili wataelezea sehemu za sheria ambazo zinaambatana na kutoa njia za kuita mtu kwenda kwa polisi. Njia hizo zimepitishwa na bunge katika National Police Service Act na katika Criminal Procedure Code, ya kwamba lazima ile summon iwekwe vidole na yule ambaye ameiandika. Na nawauliza waandishi wa habari, nipe summon ambayo imesainiwa na polisi, mko nayo?
Aidha, Omari aliongeza kuwa barua ya kufika kwenye afisi za DCI inapaswa kuwasilishwa na kutiwa sahini na anayeipokea.
Yangu nilipoitwa imesainiwa mara tatu. Swala la pili, nawauliza nionyeshe mahali ambapo ule CS ameweka kidole kwamba amekuwa served. Yangu ilipokuja mliona nimeweka kidole na stamp ya law firm yangu. Iko wapi?
Mawakili hao pia wameonekana kutofautiana na mkurugenzi wa idara ya DCI kwa kile wanachokitaja kama ukiukaji wa sheria katika utendakazi wake.
Any person who is under investigation must be accorded what is called fair administrative action. This action must be reasonable, it must be justifiable, and must sit well within the four confines of the law. So to that extent, we have seen that the current DCI has developed a unique modus operandi, a unique way of doing things that is unknown to the face of the law. But this is what we will want to say in summary or in closing, that the office of the DCI is a creature of the law. The appointment of Mr. Mohamed Amin as the DCI was done as the law so requires. So it is our expectation that everything that he will do, he will do so as and in accordance with the law.
Dkt. Fred Matiang'i alitakiwa kufika katika afisi za DCI kuandikisha taarifa kwamba maafisa wa polisi walifika nyumbani kwake tarehe 8 mwezi Februari kwa nia ya kumkamata, madai ambayo yamekanishwa na maafisa wa polisi. Faith Ndeto, Undugu TV.